Maafisa 21 wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Nambale kaunti ya Busia na maaskari wa kaunti ya Busia wanataka kufikiwa mahakamani tarehe 1 Februari kwa mashtaka ya kudhulumu wakazi wa kijiji cha Emukhaya Nambale kaunti ya Busia wakati wa kutekeleza amri ya kutotoka nje. Kulingana na taarifa mamlaka huru ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA, maafisa hao chini ya wasimamizi hao walitupa vitoza machozi na kuwapiga wakazi na kuwaumiza. Mwanahabari wetu Siraju Rahman Abdullahi anatuarifu.
Polisi kutoka kituo cha polisi cha Nambale wanadaiwa kuanza utekelezaji wa amri hiyo ya rais kwa kuwavamia wenyeji wa kijiji cha Emukhaya kwa kumpiga mkazi Bernard Oduor Orenga na wengine kwa rungu kisha kuwapiga mateke na kuwajeruhi. Maafisa hao 21 wanakabiliwa na mashtaka 13 likiwemo shtaka la kumtupia vilipuzi Mama Stella Ilungati nyumbani wakiwa na nia ya kumjeruhi. Miongoni mwa maafisa hao ni msimamizi mkuu wa kituo cha polisi cha Nambale Rolex Charo Nyoka anayedaiwa kukosa kunakili tukio hilo wakati maafisa wake waliporudi kutoka kazini usiku huo, licha ya hiyo kuwa hitaji la kisheria. Katika taarifa yao, mamlaka huru ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA imesema kuwa kufuatia tukio hilo uchunguzi ulianzishwa na mapendekezo kutumwa kwa kiongozi wa mashtaka ya umma. Na sasa ofisi ya mkuu wa mashtaka ya umma imewataka maafisa hao kufika mahakama ya Bungoma ili kujibu mashtaka hayo kila moja. Ofisi ya mkuu wa mashtaka tayari imeweka mashahidi 23 katika kesi hiyo inayotarajiwa kuanza tarehe 1 Februari mwaka huu. Siraju Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.
Kupatikana kwa chanjo ya virusi vya korona kulionekana kama heri ya kupunguza maambukizi.